Mwanamitindo wa Tanzania, hapa namzungumzia Hamisa Mobetto, amekana kuwahi kuwa na uhusiano wa kimapenzi na boss wa lebo ya Konde Music Worldwide. Hapa namzungumzia Harmonize. Kwenye mahojiano na moja ya kituo cha habari, mpenzi huyo wa zamani wa Diamond Platnumz alibainisha kuwa hakuna chochote kikubwa kati yake na Konde Boy na kubainisha kuwa mwimbaji huyo wa kibao cha Single Again ni rafiki yake tu. Yeye ni rafiki tu, hakuna zaidi, aliweza kusema hivyo Hamisa Mobetto baada ya kubainishiwa kuwa Harmonize anayapenda sana makalio yake makubwa. Mama huyo wa watoto wawili alikiri kuwa hafahamu hilo. Hamisa Mobetto alihojiwa baada ya kumpokea mpenzi wake wa sasa Kelvin Sowax kutoka Togo nchini Tanzania weekend iliyopita. Wakati alipoulizwa ikiwa anafahamu urafiki wa Harmonize na mpenzi wake Kelvin, aliweka wazi kuwa hata hamfahamu mwimbaji huyo. Simjui, simjui, alisema Kelvin, mpenzi wa Hamisa. Hamisa alidokeza kuwa jamaa huyo kutoka Togo ambaye alimtangazia ulimwengu kama mpenzi wake mpya takriban mwezi mmoja uliopita hawafahamu marafiki zake wote. Pia alisema kuwa mpenzi wake hajui chochote kuhusu Harmonize kuweka picha yake kama wallpaper kwenye simu yake. Atajuaje sasa? Sio jambo kubwa, aliweza kusema hivyo Hamisa Mobetto. Kelvin pia alithibitisha kuhusu kulipa mahari kwa mama huyo wa watoto wawili na kusema kwamba suala hilo ni kati yake na yeye. Wiki iliyopita Harmonize alimtambulisha aliyekuwa mpenzi wake Hamisa Mobetto kama rafiki wake wa karibu almaarufu kama BFF. Harmonize alianza kwa kupakia picha ya Hamisa Mobetto ambaye inamuonesha akiwa ameketi kwenye ndege kwenye viwiko, amepakata mto na viganjani ameshikilia simu kwa tabasamu akiwa kama anatumiana ujumbe na mtu. Kutana na BFF wangu mpya, Harmonize aliweza kuandika hivyo. Hamisa Mobetto naye si mchache alichukua picha hiyo kutoka kwa Insta story ya Harmonize na kuichapisha kwenye ukurasa wake na kuandika BFF kisha kuiambatanisha na emoji za makopa ya mapenzi. Hii ni Bongopods, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele notification ili kuweza kuwa kwanza kupata new updates kila siku and kila saa.